Watu wanalalamika, kuna baadhi ya watu wanalalamika, mbona una posti sana masomo ya ukimwi, kwani hakuna masomo mengine? Masomo mengine tutakuwa tunaposti, lakini lazima tutilie kipaumbele tatizo la ukimwi, kwa sababu kwanza kwa saizi, kwa takwimu za sasa hivi za hivi karibuni inaonyesha kabisa kuna ongezeko la maambukizi ya ugonjwa huu wa ukimwi. Kwa hiyo tuvumiliane, kama unahisi masomo hayakupendezi, kaa kushoto kidogo, wanaostahili wasikilize na wajifunze. Na kwenye hii video tutakuletea dalili kubwa 12 ambazo ukiziona basi jitahidi ukapime ukimwi, hasa kama hauna matatizo mengine. Yaani hauna matatizo mengine yoyote ya kiafya, umeshathibitisha, basi jitahidi kapime ukimwi. Lakini hizi dalili pia zinaweza zikaonekana kama una matatizo mengine ya kiafya. Kwa hivyo pima ukimwi kama umejithibitisha kabisa mambo mengine huna. Lakini pia kupima ukimwi ni kitu cha muhimu. Hakikisha unafanya vipimo vya ukimwi kila baada ya miezi 3, hasa kama wewe unajiweka katika riski sana ya kupata matatizo ya ukimwi. Sasa hizi ni dalili ambazo ukiziona sio za kawaida sana na huwa zinawapata sana watu wenye HIV, hasa wale ambao bado hawajaanza kutumia dawa. Dalili ya kwanza ni hasira kali. Hasira kali. Yaani unakuta mtu ghafla anakuwa na hasira sana. Yaani kitu kidogo tu anakasirika, mapigo ya moyo yanaenda mbio, anatamani kupiga mtu. Ukishaona hizi dalili zinakuijia mara kwa mara na haukuwahi kuwa hivyo, jitathmini. Angalia ni dalili gani nyingine tunazoenda kuzisema huku, fika hospitalini, fanya vipimo. Dalili ya pili ni matatizo ya fangasi sugu. Fangasi sugu. Kimsingi fangasi sio ugonjwa ambao unatakiwa kumsumbua sana binadamu. Ni ugonjwa ambao kinga yako ya mwili peke yake inaweza kudhibiti na kuangamiza kabisa fangasi. Lakini ikitokea sasa unapata tatizo sana la fangasi, ni ishara mojawapo kwamba una upungufu wa kinga mwilini. UKIMWI. Una upungufu wa kinga mwilini. Sasa UKIMWI ni kifupi cha neno upungufu wa kinga mwilini. Upungufu wa kinga mwilini sio lazima usababishwe na HIV. Ingawa ukisema neno ukimwi kila mtu anaamini kwamba umezungumzia HIV, lakini ukimwi no, sio HIV. Ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini. Kuna magonjwa kama TB pia yanaweza kukusababishia upungufu wa kinga mwilini kwa kiwango kikubwa, au pneumonia inaweza kusababisha ukimwi pia. Lakini tumesema, tumekariri na kila mtu anafahamu kwamba ukimwi ni tunazungumzia HIV. Sasa kama una matatizo sugu ya fungus, maana yake kinga yako ya mwili imedhorota, inashindwa kupambana na fungus, magonjwa ambayo yanatakiwa yapambane, yapiganwe na kinga zako za mwili. Kwa hiyo fika hospitalini, fungus za ukeni, za mdomoni, za kwenye ngozi, unatumia dawa uponi, please fika hospitalini, fanya vipimo vya kinga zako za mwili, specifically HIV. Dalili ya tatu ni matatizo ya ngozi. Matatizo ya ngozi, hasa kama unatoka majipu au madoa, unakuta madoa yametoka hata mwenyewe ufahamu yametokaje tokaje na yametokea wapi. Ngozi kuwasha muda mwingi, basi jitahidi ukacheki afya yako ya damu, kwa maana ya kwamba kacheki HIV virus kama wapo au hawapo. Na hasa kama unapambana kuhangaika na haya matatizo na haupati mafanikio yoyote. Unaweza kuwa unatumia sana dawa, unatumia vipodozi, lakini hupati mafanikio, zaidi tatizo inakuwa kubwa. Vivyo hivyo kwenye fungus, unatumia sana dawa upati lakini haupati mafanikio yoyote. Hapa pia unaweza kuwa unatumia dawa za antidepressant lakini hazikupi mafanikio. Ujue kabisa kuna tatizo kubwa zaidi, kacheki ukimwi. Dalili ya nne ni kuchanganyikiwa na kupoteza kumbukumbu. Na kupoteza kumbukumbu. Kuchanganyikiwa na kupoteza kumbukumbu. Hawa virusi wana tabia ya kuathiri mfumo wa fahamu pia. Kwa hiyo kama unapata changamoto hii ya kuchanganyikiwa na kupoteza kumbukumbu, jumlisha hizi dalili nyingine na zile tutakazoendelea kuzitaja, basi jitahidi. Kwanza tafuta ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha. Mfano kupoteza kumbukumbu na kuchanganyikiwa inaweza kusababishwa labda na sukari nyingi mwilini, kukosa maji ya kutosha. Sasa kama hivyo vitu vyote unapata maji ya kutosha, sukari yako iko standard, hauna tatizo nyingine yoyote, basi jitahidi kuchukua tahadhari, nenda kacheki ukimwi. Dalili ya tano ni saratani. Saratani hasa ya mlango wa kizazi, na hii saratani tunaita Kaposis ambayo inaathiri ngozi. Kama una hizi saratani, basi jitahidi sana kacheki HIV pia, kwa sababu ni dalili ambazo huwa zinaambatana, zinajitokeza zaidi kwa wagonjwa wa HIV kuliko wagonjwa wengine. Jamani, siruhusu Matusi, usitukane sana kwa sababu tukana kidogo basi, alafu bakiza, kwa sababu hizi dalili ninazozitaja sio lazima kwamba uwe na ukimwi. Hizi ni dalili, sio lazima uwe na ukimwi. Ndio maana nasema kapime kupata uhakika. Hizi dalili pia zinaweza zikajitokeza kwa mtu mwenye matatizo mengine yoyote yale, lakini hasa kwa watu wenye HIV, na kama yanajitokeza katika wingi wake, katika mlundikano wake kama tunavyousema, zaidi ya dalili 6 7 unazipata, basi kuna uwezekano mkubwa kacheki HIV. Dalili ya sita ni kuugua mara kwa mara. Kuugua mara kwa mara. Kuugua mara kwa mara maana yake kinga yako ya mwili imetetereka. Magonjwa machache sana ambayo yanaweza yakaathiri kinga yako ya mwili, kuna saratani, kuna TB, kuna ukimwi na magonjwa mengine machache sana ambayo yanaweza yakaathiri kinga yako ya mwili. Kwa hiyo ukiona hii kitu unaugua mara kwa mara, mara leo mafua, mara fangasi, mara herpes, ule mkanda wa jeshi. Sasa kama unapata haya magonjwa kama herpes, unapata matatizo ya TB na matatizo ya fungus sugu, basi jitahidi sana. Inawezekana kinga zako zimeregarega na probably chanzo kikubwa ni virusi wa ukimwi. Dalili ya saba ni kikohozi. Kikohozi na makohozi kubana. Unakuta muda wote na makohozi yanatoka, basi ni ishara mojawapo kwamba kuna overproduction ya mucus ambayo inaweza ikasababishwa na reaction ya zile kinga za mwili, seli zinazotengeneza kinga ya mwili zikireact zinaweza kusababisha mwili wako kutengeneza ile mucus nyingi, ule uteute ambao unaziba koo la hewa muda wote unakuwa unahisi kama umekwama hivi. Kwa hiyo ukiona hizi changamoto, ingawa hii dalili pia inaweza ikaambatana na matatizo kama TB, kama pneumonia au cold, mafua, flu, lakini kama inakuwa ni too much, jumlisha hizi dalili nyingine, basi jitahidi kufika hospitalini kacheki HIV. Namba 8 ni vidonda mdomoni. Kama unapata tatizo la vidonda mdomoni mara kwa mara, jumlisha hizo dalili nyingine, alafu umetumia vitamini C vizuri tu na haupati mafanikio yoyote, basi inawezekana kabisa kinga yako ina changamoto. Na moja kati ya sehemu ambayo unatakiwa ucheki, kacheki HIV virus wanasemaje na uko katika hali gani. Hii itakusaidia sana. Lakini kama unatumia vitamini C inakaa sawa, afu dalili nyingine zile hakuna, basi unaweza ukaondoa wasiwasi. Lakini kupima HIV ni vizuri hasa kama uko katika riski. Dalili ya 8 ya hili tatizo ni kupungua uzito. Kupungua uzito bila sababu ya msingi. Kuna magonjwa makubwa mawili ambayo yanaweza kusababisha wewe kupungua uzito bila kuwa na sababu ya msingi wala kuonyesha dalili zozote za kuugua. Kuna HIV, lakini pia tuna saratani. Haya ndio magonjwa ambayo yanaweza kusababishia ukapungua uzito, na bahati mbaya yote ni hatari. Kwa hiyo lazima tu ukapime. Cheki ukimwi, kama hamna cheki saratani, sababu ni magonjwa ambayo ni hatari na hayana tiba by the way. Saratani kuna muda ikifika au aina ya saratani fulani ikikupata haina tiba, nasubiri tu kifo. Kwa hivyo fanya vipimo mapema kwa kila kitu ambacho unahisi kinaweza kikawepo au changamoto zile ambazo tunahisi zinaweza zikawepo, itakusaidia. Dalili ya 9 ni uchovu na mwili kuwa dhaifu. Uchovu na mwili kuwa dhaifu, mwili kuwa dhaifu. Hasa kama unapata mlo kamili, labda umetumia vitamini B kwa kiasi kikubwa, lakini bado changamoto ipo. Jumlisha hizi changamoto nyingine, tunakushauri nenda kacheki afya yako, kapime ukimwi. Inawezekana kabisa ukawa kuna hawa virusi, hasa kama tabia zako ni hatarishi na uko katika riski kubwa ya kupata hii changamoto. Dalili ya 10 ni homa, homa za mara kwa mara na kutokwa jasho. Kutokwa jasho hasa wakati wa usiku. Kutwa jasho wakati wa usiku, unaugua ugua ovyo, mara mafua, mara kikohozi, havieleweki. Jasho inakuwa na kutimka kwelikweli. Alafu ukiangalia mienendo yako pia sio sahihi, ni mtu wa watu wapenzi wengi, basi jitahidi sana kwenda kucheki afya yako, inawezekana kabisa mambo sio mambo. Dalili ya 11 ni kuvimba kwa lymph. Tunapozungumzia lymph ni pamoja na tonsil, tuna ile matoki. Kuvimba kwa hizi tonsil na lymph ni reaction ya mwili kwamba kuna vimelea wameingia, kwa hiyo inabidi tupambane Ili kuvitokomeza. Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinatokea ni lymph system kuvimba, na maeneo ambayo yanaathiriwa zaidi ni tonsil, limfu ambazo zinapatikana chini ya kidevu, lakini kuna limfu zinazozunguka shingo pia, kwenye mabega zinaweza zikatengeneza uvimbe, pamoja na kwenye mapaja zinaweza zikatengeneza uvimbe, au kwenye makwapa. Hizi zote ni limfu ambazo ziko prone sana kwenye uvimbe. Kwa kama unapata hiyo changamoto ya kuvimba vimba hizo limfu, basi jitahidi kacheki afya yako, pima uone kama uko free from HIV ili uishi maisha mazuri na ya furaha. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.